Ndani ya mtu inalazimisha mtu anaishi vile ambavyo roho inataka. Roho. Amen. Roho ikiongea ndani ya mtu utaishi vile ambavyo roho inataka. Vaa hii, unavaa. Ongea hii, unaongea. Hakuna mwanamke msherati mkaaba mkubwa anaweza kujificha akiongea na wewe. Akianza kunena na wewe tu maneno ya kizungu zinaitwa seductive words. Roho ya kutongozana ndiyo maneno ya kutongozana ndiyo anaongea. Mambo, you look smart, beautiful, hey, fiti, mambo, unabamba. Ni mwanamke wa ndoa. Mambo yake akiongea maneno unasema kama huyu mama ako kwa madhabahu fulani. Kuna roho iko ndani yake. Huwezi jificha. Hata nikupe hii microphone hapa saa hii, hubiri. Utahubiri mpaka wa Wakristo mnabamba gota vipi? Ya mbingu hakuna. Unaweza ambia mpaka Wakristo, figa zenu ziko sawa, figa naye hapo hapo. Sasa wanajiuliza huyu anaongea maneno gani? Because roho iliyoko ndani sio ya injili, ni roho ya ukahaba. Sema amen. The spirit will force you to live the life that that spirit wants you to. Mwenda wazimu, nimehubiri mara mingi nikasema mwenda wazimu akisema niko na roho ya wazimu kweli unaona huyu ni mwenda wazimu. Lakini Mkristo akai kama Mkristo. Sai tuko smart. Pastor Gilak uko smart. Lakini Gilak ukimpata peke yake, Gilak ako na kofia na Gilak ni tofauti kabisa. Mwingine akanipiga simu jana usiku akaniambia nilipata pastor fulani Nairobi town. Akaniambia, kumbe yule pastor anakaanga vile. Nikamwambia anakaaje? Nampata bwana, nimemwambia nimepata hapo town, ako na kofia na ako na jacket, ni kama alikuwa anaenda kwa deal fulani. Nikasema we ndugu, achia hapo. Na ni mchungaji ambao unajua, lakini sasa alimpata tofauti. Amen. Roho iliyoko ndani inaweza kuambia sasa ibada imeisha, vaa fitting, vaa pencil, vaa kofia, vaa hii, na unavaa tu because roho inataka. Saa zile uko pale madhabahuni umefunika roho fulani watu haoni, hata ukiimba umefunika kitu kinakutatiza hapa, haijawahi tolewa. Tafuta haya altar na hiyo roho ivunjike itoke kwako.